ZELENSKY ahofia mashambulizi ya Urusi ya msimu wa baridi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema nchi yake inapaswa kujiandaa kwa msimu wa baridi, akihofia kwamba Urusi itaanza kampeni yake ya kushambulia miundombinu ya umeme. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema nchi yake inapaswa kujilinda na kujiandaa. Katika hotuba yake ya kila siku aliyoitoa Jumapili, ZELENSKY amedai kwamba kuna uwezekano mkubwa adui yake akaongeza idadi ya mashambulizi ya droni na makombora na kuilenga miundombinu muhimu ya umeme. ZELENSKY ametoa tahadhari hiyo wakati Kiev ikisema kwamba inaimarisha ulinzi wake haswa mifumo ya anga. Taifa hilo limepokea mifumo muhimu ya ulinzi wa anga kutoka nchi za Magharibi ikiwa ni pamoja na mfumo wa Patriot wa Marekani. Mwaka jana vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya gridi ya umeme ya Ukraine na kusababisha maelfu kukosa nishati hiyo muhimu katika kipindi cha msimu wa baridi kwa muda mrefu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka katika uwanja wa kivita, ni kujuze moja ya taarifa ambayo inahusu mkutano wa Biden na rais wa China Xi Jinping, ambapo kwa sasa umewekewa matumaini. Marais wa Marekani na China watakutana Jumatano pembezoni mwa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya bara la Asia na Marekani huko San Francisco. Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa China Xi Jinping wanatarajiwa kukutana Jumatano ya wiki hii. Hiyo ni pembezoni mwa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya bara la Asia na Marekani. Mkutano huo unafanyika katika mji wa San Francisco, Marekani, na umekuja wakati ulimwengu ukikabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi, huku shirika la fedha la kimataifa likikadiria kwamba ukuaji uchumi duniani unatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 3 mwaka huu na asilimia 2.9 mwaka ujao. Marekani na China ndio nchi zenye nguvu kubwa kiuchumi duniani, zikiwa ndio wazalishaji wa zaidi ya asilimia 40 ya bidhaa na huduma duniani. Mkutano kati ya viongozi hao wawili umeibua matumaini kwamba huenda ukapunguza mivutano ya kiuchumi iliyopo kati ya Marekani na China, ingawa ikulu ya Marekani tayari imeshasema hakutarajiwi kufikia makubaliano ya aina yoyote. Sasa mara baada hiyo, twende tutizame vile ambavyo vimeibuka katika uwanja wa kivita. Wanajeshi wa Ukraine wametega migodi takriban nusu milioni katika nchi hiyo kwa mikoa inayopakana na Urusi na Belarus. Vladislav Seleznev, msemaji wa zamani wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, anasema Jumapili. Anasema karibu migodi 500,000 tayari imepandwa katika mikoa ya Volyn, Rovno, Zhytomyr na Kiev, na zaidi inahitajika, alisema katika mahojiano hayo na wakala TSN wa Ukraine. Mnamo Juni 30, rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY aliamuru kuimarisha wanajeshi kwenye mpaka na Belarus. Mnamo Julai, kamanda wa kikundi cha vita cha kaskazini cha jeshi la Ukraine Sergei Naev alisema kuwa jeshi lilikuwa likiimarisha nafasi na miundo ya uhandisi katika mikoa ya Volyn, Zhytomyr na Rovno na inafanyia kazi migodi hiyo. Mnamo Oktoba alisema kuwa msongamano wa ulinzi uliongezeka kwa mara 16 ikilinganishwa na Juni 2022. Wakati huo huo, Ruslan Giryuk, mkuu wa kituo cha mgodi cha jeshi la Belarus, anasema kuwa operesheni ya kusafisha migodi katika eneo la Kiukraini kwenye mpaka wa Belarus itachukua muda mrefu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimefyatua risasi 89 za aina mbalimbali katika maeneo ya makazi ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umetoa taarifa hiyo. Donetsk na Gorlovka walikuwa chini ya mashambulizi kutoka kwa wanajeshi wa Kiukraine. Mwanamke mmoja alikufa magharibi mwa Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine huenda wametumia makombora ya masafa marefu kugonga viunga vya mji wa Pervomaisk katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Meya wa jiji hilo Sergei Kolyagin anasema Jumapili. Anasema vitongoji vya Pervomaisk vilikuwa chini ya makombora na wanajeshi wa Ukraine. Yamkini makombora mawili ya masafa marefu ya nchi za magharibi yalirushwa, yalipiga magala ya zamani ambayo hayatumiki sasa, aliandika kwenye eneo lake la Telegraph. Kulingana na Kolyagin, hakuna majeruhi kati ya raia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikiendelea kukusogezea yale ambayo yanaendelea kushika kasi, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amewapongeza maafisa maveterani na maafisa katika nyanja ya ulinzi katika siku ya wanajeshi wa ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia wa Urusi.
Shoigu alionyesha imani yake kwamba wanajeshi wa ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia wa nchi hiyo watabaki msaada wa kutegemewa kwa Urusi. Anasema mnamo tarehe 13 Novemba vikosi vya wanajeshi wa Urusi huadhimisha siku ya vikosi vya kulinda mionzi, kemikali na kibiolojia. Wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa miale, kemikali na kibiolojia huonyesha weledi wa hali ya juu, azma na ujasiri wa hali ya juu wanapotimiza wajibu wao wa kijeshi kwa ujasiri na bila ubinafsi. Leo, kutokana na ujuzi wao bora wa kijeshi na mbinu ya kuwajibika kwa biashara, wafanyakazi wa askari wa ulinzi wa mionzi, kemikali na kibiolojia hufanikiwa kutatua matatizo wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, huku akitoa mchango mkubwa katika kuhakikisha usalama wa kitaifa na kuimarisha nchi uwezo wa ulinzi. Mwisho wa kumnukuu waziri huyo. Kwingineko, Umoja wa Ulaya unasema haufichi mipango yake ya kuisukuma Urusi kutoka Asia Kati na Caucasus Kusini. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema Umoja wa Ulaya haufichi nia yake ya kuizuia Urusi kwa kila njia na kuisukuma nje ya Asia Kati na Caucasus Kusini. Majaribio haya ni bure. Tumekuwepo hapa kihistoria na hatutotoweka popote. Washirika wetu wote wawili na washirika wetu wanajua hilo, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema huko Moscow, Kremlin. Mpango wa Putin. Akizungumzia makala ambayo ilionekana kwenye vyombo vya habari vya Magharibi baada ya ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron nchini Kazakhstan, ambapo nchi hiyo ya Asia Kati iliitwa kupitia kwa rais wa Urusi Vladimir Putin uwanja wa nyumba wa Putin, Lavrov alisema kwamba viongozi wa Magharibi hujiruhusu matamshi ya kejeli. Waziri wa mambo ya nje alisema rais wa Ufaransa Macron alisema hadharani wakati wa ziara yake nchini Kazakhstan kwamba alikuwa na furaha kwamba nchi hiyo haitawahi kuwa kibaraka wa mtu yeyote. Hii pia ni mbaya sana kwa lugha ya kidiplomasia. Hapo awali Macron alisema kufuatia mkutano wake na rais wa Kazakh Kassym-Jomart Tokayev kwamba Kazakhstan inakataa kuwa kibaraka wa majimbo yoyote yenye nguvu na inajenga ushirikiano wenye usawa na kadhaa kati yao kwa manufaa ya watu wa Kazakhstan, akibainisha kuwa falsafa hii ilikuwa karibu kwa Ufaransa. Katika uwanja wa kivita, nikikurejesha tena huko, maafisa wa kijasusi wa kundi la vita la Russia la Battle Group West wameteketeza kundi la wanajeshi wa Ukraine waliokuwa wakiendeleza mashambulizi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani katika mwelekeo wa Kupiansk katika mkoa wa Kharkov. Shirika la ulinzi lilitoa picha za wanamgambo wa Ukraine wakiangamizwa. Picha hizo siwezi kukusogezea hapa. Kikosi cha mashambulizi cha Kiukraine kinachoendelea kiligunduliwa jana usiku na kiliangamizwa kwa kutumia ndege zisizo na rubani kwenye eneo la Kupiansk, wizara ilisema. Siku ya Jumapili, vikosi vya Urusi vilizima mashambulio mawili ya Ukraine kwenye mwelekeo wa Kupiansk wakati wakiharibu ghala la silaha la askari wa ulinzi wa eneo la Ukraine. Kwa ujumla, hasara za Ukraine zilifikia takriban wanajeshi 40 katika siku iliyopita. Lakini hebu tutazame yale ambayo yanaendelea kushika kasi katika mtambo wa nyuklia wa ZNPPP, Zaporizhzhia Nuclear Power. Idadi ya majaribio ya kuhatarisha kiwanda hicho cha ZNPP na kusababisha uharibifu wa miundombinu yake imepungua kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na wakati operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ilipoanza, afisa mkuu wa kijeshi wa Urusi anasema. Nikimnukuu anasema, kwa upande wa kurusha makombora, idadi ya majaribio ya kuvuruga utendaji kazi wa mtambo na kuharibu miundombinu yake imepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na mwanzo wa operesheni maalum ya kijeshi. Katika kipindi hiki tulivu, nikiita hivyo usalama, wataalamu hugundua na kunasa ndege zisizo na rubani pekee zinazofanya upelelezi. Mkuu wa kikosi cha ulinzi cha wanajeshi wa ulinzi wa nyuklia, biolojia na kemikali wa Urusi, Luteni Jenerali Igor Kirillov anasema katika mahojiano na gazeti la Krasnaya Zvezda. Afisa huyo wa kijeshi alisisitiza kwamba ikiwa usalama wa NPPP utavunjwa, kunaweza kuwa na matokeo mabaya, sio tu kwa maeneo ya karibu, lakini pia kwa ulimwengu wote. Katika suala hili, afisa huyo wa kijeshi aliashiria mwingiliano wenye tija na wakala wa kimataifa wa nishati atomic. Anasema wataalamu wetu mara kwa mara huipatia nishati atomic data kuhusu hali ya sasa katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia pamoja na matokeo ya vipimo na uchambuzi. Ikumbukwe kwamba wataalamu wetu pia wanahusika katika kupanga na kutekeleza mzunguko wa wataalamu wa shirika kwenye eneo la ZNPPP, Kirillov aliongeza. Katika miezi hivi karibuni, Energodar imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara na drone za Ukraine. Mnamo Novemba 2, licha ya shambulio kama hilo la ndege zisizo na rubani za Ukraine, wanajeshi wa Urusi walihakikisha mzunguko salama wa waangalizi wa shirika la Atomic kwenye kiwanda hicho. Ujumbe huo unajumuisha wakaguzi wanne ambao kazi yao ni kufuatilia na kutathmini hali ya usalama katika eneo la ZNPPP. Wataalamu wa shirika la Atomic wamekuwepo katika kiwanda hicho tangu Septemba 1, 2022 kufuatia ziara ya kwanza ya kituo hicho iliyofanywa na mkuu wa shirika hilo Rafael Grossi. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Kwingineko, majaribio ya kukubali Ukraini kujiunga na NATO inaelezwa kwamba yatachanganya zaidi uhusiano kati ya muungano huo Magharibi na Urusi. Naibu mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Shirikisho la Ulinzi na Usalama Victor Bondarev anasema, nikimnukuu, anasema majaribio yoyote ya haraka ya kuikubali Ukraini kwa NATO yatazidisha hali hiyo na kutatiza uhusiano kati ya Magharibi, NATO na Urusi, seneta huyo aliandika kwenye Telegraph, akiongeza kuwa kujiunga kwa Ukraini kwa NATO hakutaleta matokeo muhimu kwa Magharibi au Kiev. Bondarev pia alidokeza kwamba kauli ya hivi majuzi ya katibu mkuu wa zamani wa NATO Anders Fogh, ambaye alipendekeza kwamba Ukraine inapaswa kuingizwa katika muungano huo bila maeneo yaliyopotea, kwa mara nyingine tena inathibitisha tabia ya fujo ya kuyumbisha hali katika medani ya kimataifa. Gazeti la The Guardian liliripoti mnamo Novemba 11 kwamba katibu mkuu wa zamani wa NATO aliyekuwa madarakani kuanzia 2009 hadi 2014 anaamini kuwa ni muhimu kutoa Ukraine kuwa mwanachama wa muungano, lakini ndani ya mipaka inayodhibitiwa na Kiev. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.